Katika hostel moja tunakutana na wanafunzi wawili wanaoishi pamoja. Huyu aliyelala chini anaitwa Lili na aliyelala kitandani anaitwa Kylie. Ili mradi tu amchokoze mwenzie, Kylie akamkanyaga Lili. Lili akashtuka usingizini, akasonya tu akarudi zake kulala. Kulipokucha, Lili anajiandaa aende chuo. Kylie hata hajisumbui kujiandaa licha ya kuwa anasoma chuo kimoja darasa moja na Lili. Kylie ameagiza mkate wa 10,000. Analalamika mpaka muda huu kwa nini hajaletewa. Lili anamshangaa Kylie kwa maisha yake jinsi yalivyo mazuri, yani anatumia 10,000 kwenye mkate tu. Lili akamwacha Kylie mtoto wa kishua akaenda zake chuo. Baada ya muda, Kylie akaja kwa mmoja ya wanafunzi wenzie akamshangaa anawezaje kula kiporo, yeye hawezi kabisa kula chakula kilicholala. Kylie akatoka nje akazunguka mtaani, kila mwanaume anayepishana naye anamuona hana pesa. Kylie akajilaumu sana kuishi kwenye mtaa uliozungukwa na wanaume makapuku. Baada ya muda, Lili ametoka chuo, amekuta watu wamepita na chakula chake. Kwa hasira akaja kuuliza ni nani aliyekula chakula chake. Kwanza unaongelea chakula gani? Viazi. Wakula viazi ni panya. Lili akaapa kuwakomesha. Lili akaingia chumbani na kumkuta mtoto wa kike anajibebisha kwa mubuna zake kwenye simu. Chumba ni kichafu ile mbaya. Lili akaanza usafi hata kama uchafu hajauzalisha yeye. Baada ya kumaliza kufanya usafi, ndio story zikaanza baina ya Lili pamoja na Kylie. Kylie akampa ubuyu Lili kuwa leo amekutana na jamaa mweusi mrefu na anaonekana ana pesa, ingawa pesa sio shida zake, maana hata kwao pia pesa zipo. Kylie akaendelea mbele kwa kuhadithia jinsi alivyokutana na huyo jamaa. Kylie anasema jamaa alikuja na range ikapaki nje ya getini kwao mpaka akajihisi amedhalilishwa, akataka ampigie baba yake amlete na yeye range lake ili asionekane mnyonge. Lili akamtakia Kylie kila lenye heri kwenye mahusiano yake. Mida mida Lili akawa anaongea na mama yake kwa njia ya simu, na wakati huo Kylie naye akaja. Lili anamwomba mama yake amsaidie hela ya matumizi, maana imemuishia kabisa. Kwa bahati mbaya iliyoje, kwa sasa mama Lili hana hata mia, hivyo akamtaka binti yake amvumilie mpaka wiki ijayo. Lili akamuelewa mama yake. Lili alipokata simu, Kylie akawa anamshangaa Lili kushindwa kupewa hela ndogo tu ya matumizi. Je, ingekuwaje angekuwa anapewa pesa nyingi kama anavyopewa yeye Kylie? Kylie anasema hajawahi kumpigia simu baba yake kumwomba pesa, ni baba mwenyewe huwa anatuma maokoto. Sasa inabidi Lili aendane na namna maisha yanavyompeleka, akaenda dukani kukopa. Huyo muuza duka sasa hataki kuelewa, hata kama ni shilingi 100 tu imekosekana, huyu Mchaga hakopeshi. Wakati Lili anajitahidi kumwomba muuza duka amkopeshe, kuna huyu jamaa anaitwa Michael akaomba amlipie Lili. Lili hataki cha mtu, haswa kikiwa cha bure. Michael akamsihi sana Lili amruhusu amlipie, lakini bado Lili akatia ngumu, hataki kulipiwa. Akaacha kila kitu akaondoka dukani. Ni heri akose kuliko kupewa kitu cha bure. Michael akamfuata Lili mpaka hostelini kwao. Michael akajitambulisha kwa Lili na Lili akajitambulisha kwa Michael. Lili hataki mazoea na mwanaume, akamwacha Michael, yeye akaelekea zake ndani. Baada ya kuona Lili anamwekea ugumu, Michael akajiongeza, ikabidi aanze kufuatilia kila hatua ya mchumba. Na hivi ndivyo wanaume tunaojielewa tunatakiwa kuwa. Hautakiwi kumkatia tamaa pisikali. Jamani, jamani, maisha yamekuwa magumu. Ole wake atakayekula chakula changu. Labda kingekuwa kina nyama ndo ningeweza kula. Leo Michael akamsubiri Lili atoke chuo japo aombe hata namba. Michael akamsubiri Lili kwa masaa kadhaa mpaka akafika. Jamani, jamani, nini tena? Unafuata nini hapa? Nimekusubiri kwa masaa angalau nipate namba yako. Nini? Hauna kazi ya kufanya? Leo nipo free sana. Sawa, sikupi namba. Lili akaja chumbani na kumhadithia yote aliyokutana nayo kumuhusu Michael kwa Kylie. Baada ya Lili kumhadithia Kylie story za Michael, Kylie akadai anataka kwenda saluni akaweke kucha bandia. Kylie akashika chini akashangaa kutomkuta Michael. Kumbe Kylie naye ana jambo lake Michael. Alipoona ameambulia patupu, akarudi zake ndani. Lili anashangaa kuona Kylie amewahi kurudi. Kylie anasema amekuta saluni kuna foleni kubwa sana na yeye hajazoea kukaa kwenye foleni. Wakati wanaongea, ghafla Lili akabanwa na haja ndogo, akawahi msalani haraka sana, lakini alipotoka msalani akajikuta ameshajikojolea. Sasa huu ndio udhaifu wa Lili. Lili hauwezi kabisa kubana haja, na usiku huwa anajikojolea, na kumbe hii ndio sababu ya Lili analala chini. Leo Kylie anaongea na baba yake, nafurahi kuwa na baba tajiri kama wewe, nakupenda sana baba. Kumbe huyo sio baba yake, baba yake mwenyewe ndo huyo hapa. Nani umemuita baba? Baba, umeingiaje hapa? Baba akashusha shangazi kaja na miogo. Kylie akamtaka baba yake aondoke. Baba anashangaa mbona binti yake hataki kumpa hata nafasi ya kupumzika. Kylie anajifanya mtoto wa kishua, kumbe ni kwangu pakavu tia mchuzi. Kylie akamfukuza baba yake kuondoa ushahidi. Michael akaja kumuona Lili. Lili hataki, akaingia chumbani. Kylie akaja kwa Lili na kumuomba akubali kuongea na Michael hata kidogo tu. Kweli Lili akakubali, akaja kuongea na Michael. Kilichomleta Michael ni kimoja tu, kaja kuomba namba. Lili akatia ngumu, hataki kutoa namba yake. Kylie akajiongeza, akamtaka Michael achukue namba yake. Lili akaona asijekuwa anamfukuza malaika wake, akakubali kutoa namba. Sasa ukaribu ukaanza kati ya Lili na Michael na mpaka wakawa wapenzi. Leo Michael akiwa na Lili, Michael akamwomba Lili aende nyumbani kwake. Lili anaona bado muda sio sahihi wa yeye kwenda nyumbani kwa Michael. Kylie akaja, hakukaribishwa hapa, lakini akajikaisha kama amealikwa. Michael akatoa mwaliko kwa wawili hawa kuja nyumbani kwake. Kylie anasema kesho tu wataenda kwa Michael, hilo halina ugumu wowote. Hata Michael mwenyewe akashangaa, mbona Kylie amechangamka sana kweli. Kesho yake Lili akiambatana na Kylie hawa hapa nyumbani kwa Michael. Michael sio haba, ameshawapikia chakula wageni zake, akaenda jikoni kuwachukulia chakula. Yani ni vile tu wazazi wangu wanataka niolewe na tajiri mwenzetu, ila ningekuwa na mwanaume wa kawaida sana kama Michael. Michael akawaletea chakula wageni wake. Baada ya kumaliza kula, Michael akarudisha vyombo jikoni. Michael alipotoka tu, ule mkojo kipele ukambana Lili. Hapa anaweza kulimwaga sebleni kama wasipompa choo haraka. Mbaya zaidi, Kylie akawa na mjazo ujinga, eti asiende chooni maana Michael atajua udhaifu wake. Michael alipokuja, Lili akamwomba Michael amwelekeze choo kiko wapi. Lili akaenda chooni. Mahusiano ya Lili na Michael yakazidi kuimarika siku baada ya siku, na kila kitu kinachotokea Lili alikuwa hawezi kukihifadhi kifuani kwake, akawa anakuja kumwambia shosti wake Kylie. Kylie akamshauri Lili amwambie Michael ukweli wote kuhusu udhaifu wake wa kujikojolea kitandani. Endapo Michael akikubali kuendelea naye, basi inamaanisha kweli anampenda Lili. Hili likawa gumu sana kwa Lili. Fimbo ya kumwadhibu nayo Lili ikawa ni huu udhaifu wake. Bila kuombwa, Kylie akajileta kwa Michael asubuhi ili tu amwambie juu ya mapungufu ya shoga yake. Michael akayapokea. Baadaye Lili alipotoka chuo akapitia nyumbani kwa Michael. Michael akalalamika kwa nini akumwambia ukweli wote juu ya hili tatizo lake la kujikojolea kitandani, wakati ni tatizo dogo na linaweza kutibika. Michael akamwahidi Lili kuwa atamsaidia mpaka anapata ufumbuzi wa hii changamoto. Maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Michael ni kinyume kabisa na ambavyo Lili alitarajia, na bila kujua mbaya wake ni nani, Lili akaja kuyamwaga kwa Kylie. Kylie akashtuka kusikia, licha ya kujua kama Lili ni kikojozi, lakini bado mwamba amemng'ang'ania. Michael akahamia kwa shoga mtu ambaye ni Kylie. Michael anasema hawezi kuwa na demu kikojozi, cha pili mfupi, halafu cha tatu sio mzuri kivile.
Ile Michael akamtongoza Kylie na Kylie akajaa kwenye mfumo. Kilichofuata, Kylie akaja nyumbani kwa Michael, wakala wakalana na kumlambisha mavi kwenye huu mchezo wa karata. Kumbe zilikuwa ni ndoto tu. Aliyekuwepo kwa Michael ni Lili. Kylie akapiga simu kwa Lili. Lili muda huu yupo kwenye kifua cha mwamba. Leo tena Kylie anaota anadinywa na Michael. Kumbe Lili yupo macho, anamshangaa tu mwenzie anavyopelekewa moto ndotoni. Taarifa kutoka kwa Lili zinasema kuwa Michael amempeleka kwao. Lili anajulikana kwa wazazi hivi sasa, na uzuri zaidi, kumbe hadi mama mkwe anajua hali yake ya kujikojolea na amemwahidi kumsaidia. Hizi taarifa zikazidi kukera moyo wa Kylie. Sasa Kylie akaamua afanye ushetani, akachukua sumu ya panya akaiweka kwenye chakula cha Lili, huku kwa Lili yupo na Michael wake. Kylie akajifanya kumkumbusha Lili asisahau kula chakula chake ili watu wasije kumwibia. Kumbe watu wenyewe wameshapita nacho. Bishosti tumbo linamuuma ile mbaya. Huyo Lili mwenyewe aliyetegewa sumu ndio kwanza anakula vinono vya moto ameletewa na Michael wake. Lili akapokea simu, kuna mtu amekula chakula chake kilikuwa kina sumu ndani yake. Kesho yake Lili anataka kurudi tena hostel. Michael akagoma, hawezi kumruhusu Lili arudi hostel kwa maana siyo sehemu salama kwa sasa, watakuja kumuua. Hofu ya Lili ni moja tu, endapo mama yake akija kusikia binti yake anaishi kwa mwanaume italeta picha mbaya sana kwa mama mtu. Michael akamwelewa Lili. Jioni Lili amerudi hostel, akaweka mazingira sawa, akalala zake. Kumbe Kylie alikuwa akimlia timing tu. Kylie akachukua mto na kumziba nao Lili ili amuue kabisa, lakini kwa bahati nzuri sana Michael huyu hapa. Michael akamsukuma Kylie, Kylie akaangukia kichwa. Michael kazi anayo. Kwa bahati nzuri sana Kylie hakufa. Daktari anasema kumbe katika siku zote hizi Kylie alikuwa na shida ya afya ya akili. Kama unavyojua, machizi wengi huwa hawajitambui kama wana uchizi ndani yao. Kylie alikuwa anadanganya maisha ili tu apendwe. Kylie alikuwa anampenda sana Michael na akili yake ilizidi kuvurugwa baada ya kuona licha ya kujifanya ni wa maisha ya juu, lakini bado mwamba akampenda masikini. Na hapa ndipo nati za ubongo wa Kylie zikazidi kuachia. Ukute ndugu yangu unajishongondoa kwa kuwa na bwana mzuri, ukute unajishaua kwa kuwa na maisha mazuri, kumbe wala. Sasa hayo ndio matatizo ya afya ya akili. Lili alipofikishiwa haya majibu akasikitika sana, lakini yote kwa yote Lili amenusurika kifo. Hili ndio kubwa zaidi kwa Michael. Acha safari ya mapenzi iendelee. Natia nukta katika kazi hii na kualika kujumuika na mimi katika kazi nyingi kutokea kwetu Evvy Movies. Ndugu yangu, ubarikiwe.
Evvy Movies.